Bwana asifiwe sana. Wengine washaga zoea mpaka usiku tu, hata mchana. Yaani wao usiku tu. Ili kuboresha mambo, na wakati mwingine mmepata chachandu nzuri, peleka hata kwa jirani, mwambie dhibiti hawa kabisa, shikilia huko. Sisi huku tunaondoka. Sisi huku tunaondoka. Hii tunatoka kidogo. Tunaenda safari ya mbali. Tukirudi tutakuja tukwambie. Mazingira mmebadilisha, sasa ni usiku tu. Unamwambia leo baba bana hapana, leo bana bana hapana. Leo nimekula ugali nimeshiba, leo lazima tuende safari yetu. Mchana. Wewe unafikiri kule wanaochukua nyumba ndogo wanaweka wanafanyaje? Wanawapigia kazi kabisa, wanamwambia bana nimekumisi. Yaani nimekumisi njoo, yani bila hapa kufika, yani najisikia kabisa. Anazungumza. Anamwambia mwanaume huyo, mwanaume anaenda na mwanaume anapenda kusikia hizi hali. Anaambiwa kabisa bana njoo, yani najisikia kweli. Na anamwambia sina mtu mwingine wa kunikata kiu, ndio wewe tu, njoo nikate kiu. Wewe kumwambia mume wako huwezi. Lakini yuko wa nje anajua kabisa kumwambia, na akishaambia mwanaume anaacha. Kama ni duka unashangaa milango kaifunga tu hivi. Wewe ukija pale umeleta ugali mama, kumbe kuna mwenzako kuzidi ufundi. Yeye mpaka anapiga simu anamwambia huku mambo bana, yani haiwezekani, njoo. Haleluya. Hey, kuna ufundi kwenye hilo eneo. Watu wanaboresha. Watu wanaelewa. Bwana apewe sifa sana. Unamwambia sasa, unamuonea aibu. Mbona unamuonea? Afu watu wakishaoana wakianza kuishi ndoa na kuoneana hiyo. Lakini wakati wanatafutana ukawaoneana aibu. Wakishaekana ndani ndio wanaanza kuoneana aibu. Badilisha, mueleze, ndio yale maeneo utaanza kuona huyu baba, yani kuna vitu ambavyo alikuwa anavikosa anaanza kuviona. Huyu mama kuna vitu vinakosekana, kama ni baba anaanza kuviona. Kwa nini? Kuna kaujuzi kametumika pale. Fundi akiwa anajenga jengo akitaka kunyoosha kamba, utamwambia sasa hivi nyoosha mpaka saa 6. Saa 6 ikifika ndio nyoosha, ananyoosha tu kamba anapima. Kwa hiyo ikifika mahali, yani uwe huru, kuna hili eneo linahitaji ujuzi.